Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Alislamiyya, tukiendelea na somo la fiqhi ya faslu thalith katika mlango wa 18. Sin sual, malladhi yubtilu tayammuma, ni yapi ambayo yabatilisha tayammum? Malladhi, ni yapi ambayo yubtilu tayammuma, yabatilisha tayammum. Yubtiluhu, hubatilisha tayamamu ama kutayammam. Kullu ma yubtilu lwudhua, kila linalobatilisha udhu, kila linalovunja udhu huvunja kutayammam. Wa ru'yatul mai, na kuona mai ama kuyaona maji, fi ghairi waqti salati, katika usokuwa wakati wa swala. Wariddatu, na kuritadi. Wariddatu, na kuritadi, yani kutoka katika Uislamu, pia huvunda udhu. Na ziko njia nyingi za kuritadi na ni ilmu zake na darsa lake mbali. Sin sual, kam shurutu salati, ni ngapi sharti za swala? Shurutuha, sharti za swala, khamsatun, ni tano. Al-awwalu, sharti ya kwanza, at-taharatu min al-hadathi al-akbari wal asghari, ni kutwahirika kutokana na hadathi ndogo na kubwa, yeni ambayo yapasisha kutawadha na inaopasisha kuoga janaba. Basi hizo ndio hadathi ndogo na kubwa, uwe umetwahirika nazo, ni sharti ya swala. Athani, ya pili, twaharatul badani, ni kutwahirika nguo, wathaubi, na ni kutwahirika mwili, wathaubi, na nguo, walmakani, na sehemu, minan najasati, kutokana na najisi, yani sehemu ya kuswalia, minan najasati, kutokana na najisi. Athalithu, ya tatu, satrul aurati, ni kustiri uchi. Satrul aurati ni kustiri uchi ama tupu. Arabiu, ya nne, maarifatu dukhuli lwakti, ni kujua kuingia kwa wakati, yani wa swala. Arabiu, ya nne, maarifatu dukhuli lwakti, ni kujua kuingia kwa wakati. Alkhamisu, ya tano, istiqbalu lqiblati, ni kuelekea qibla. Alkhamisu, ya tano, istiqbalu lqiblati, ni kuelekea qibla. Sin sual, kam arkanu salati, ni ngapi nguzo za swala? Jim jawab, arkanuha 14 ruknan, nguzo za swala ni 14. Alawalu, nguzo ya kwanza ama ya kwanza, alqiyamu lilqadiri, ni kusimama kwa mwenye kuweza, fil fardhi, katika swala ya faradhi. Sunna waweza ukaswali kuketi hata kama huna matatizo, lakini faradhi kama hauna matatizo ni lazima usimame. Athani, ya pili, aniyatu, ni kutiania. Athalithu, ya tatu, takbiratul ihrami, ni ile takbira ya kuhirimia swala, takbira ya mwanzo ile. Arabiu, ya nne, qiraatul ama yane, qiraatul fatihati, ni kusoma suratul Fatiha. Alkhamisu, ya tano, arrukuu, ni kurukuu. Asadisu, ya sita, atumaninatu fi rukui wal-i'tidali, ni kujituliza katika kurukuu na kuitadili kulingana. Wasujudi, na kusujudu, waljulusi, na kuketi. Asabiu, ya saba, al-i'tidalu, ni kuitadili kulingana. Athaminu, ya nane, assujudu, ni kusujudu. Atasiu, ya tisa, aljulusu baina sajidataini, ni Keti baina sijda mbili. Alashiru, ya 10, aljulusu litashahudi alakhiri, ni kuketi kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Alhadi ashara, ya 11, atashahudu alakhiru, ni atahiyatu ya mwisho. Athani ashara, ya 12, assalatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni kumswalia, ni kumtakia rehma mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Na ni vizuri useme kumtakia rehma mtume, useme kumtakia rehma juu ya mtume, ana kumswalia juu ya mtume. Hii itakuwa umetafsiri tafsiri ya mubtadi juu. Hiyo ni harufu listiana ya kule nyuma, lakini haishikani katika Kiswahili. Ustadh Muhammad akisema kisha ukishamswalia pale juu yake, si utamuumiza? Ni kumswalia tu, ni kumtakia rehma. Hiyo ni harufu listiana ya kushikanisha mizani za kilugha. Fi tashahudi al-akhiri, katika tahiyatu ya mwisho. Athalitha ashara, ya 13, ataslimatul ula, ni kupiga salamu ya kwanza. Ile salamu ya kwanza ni nguzo, ile ya pili ni sunna. Arabia ashara, ya 14, atartibu ni kutungamanisha, yani ile swala ufuatishe kwa mpangilio wake, ni nguzo katika nguzo za swala. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mashekhe zetu, wazazi wetu, Allah awape furaha, awape afya na afungulie milango ya kheri, na waliokufa na kutangulia katika darul haqi, Allah awafutie madhambi yao, awaweke pema pamoja na wema. Na sisi Allah atupe ikhlas na tawfik, na kila mwenye nia yake mzuri Allah amwafikie. Na msisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jazaa yetu tutaipata kwa Allah. Wa kulla am wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.